To all members and my fellow citizens. There are moments in a life when silence is not an option, when conscience demands that we speak out, not as politicians, but as people. I'm addressing you today as Bunge la Mwananchi Jacaranda's president in response to comment recently made by Governor 1 Mutahi Kahiga of Nyeri County at an event in his local area where he was recorded together with his audience celebrating and making fun of Honorable CGH Raila Amolo Odinga's death. Let me say this plainly and without hesitation. Celebrating the death of Honorable CGH Raila Amolo Odinga is wrong morally, ethically, and humanly. It goes against the basic decency and binds us together, that binds us together as a society. What saddened me most is in the shared clip is the laughing and pleasure from the audience, which seemed equally enjoying what their leader was injecting. It shows how the common mwananchi blindly and foolishly, without a second thought, follow their political leaders who only fight for their individual political gains and positions. We can belong to different political camps. We can argue. We can even strongly disagree. That is democracy. But there is a line that should never be crossed. That line is respect for human life and dignity. The late Honorable CGH Raila Amolo Odinga was one many people looked upon to. Whether you agreed with his views or not, he served this country selflessly and with determination. He made historical achievements which Mutahi Kagi will never make, even in his next life. Let Mutahi understand that the position he is holding now as a governor was architected and created by Honorable CGS Raila Amolo Odinga through the 2010 Constitution, and that is a national achievement. We must remember, political rivalry is not war. The moment we start treating each other as enemies rather than opponents, we lose something vital, the soul of democracy. To Governor Mutahi, I urge you to reflect deeply into your words. Our position comes with power, yes, but we importantly, they come with responsibility. What we say in public matters, it shapes how our people behave, how our children grow up, how our society holds together or falls apart. This is not about party lines. This is about basic human decency. We can do better. Yes, we can do better. Let this moment be a reminder that our politics must never lose its humanity. That even in disagreement, we must choose dignity. The leadership is not measured by how loud you shout, but by how wisely you speak. Mutahi, we as Bunge la Mwananchi Jacaranda hereby demand that you resign from the public office, as you have proven to be reckless enough. Your statements not only demeaning, but also insightful and can cause an endless tribal clash in this country called Kenya. Now, I think all of us, na natumai kila mmoja wetu katika taifa hili amekuwa shahidi kwa yale matamshi na matukio ambayo yanatokea katika eneo la Mlima Kenya. Nasema kwa moyo mzito kwa sababu mimi kama kiongozi sijawahi pendelea kukashifu kabila fulani wala kuzungumza juu ya kabila fulani, lakini ni jakamoyo na ni moyo nzito tukiona ya kwamba Baadhi ya kabila ya Kikuyu na viongozi wao wanatoka nje mchana peupe kukejeli na kufurahia kifo cha hayati Raila Amolo Odinga.
Matako zao
Nasema na tena narudia, munatuelekeza mahala hatutaki kufika. Munatuelekeza mahala hatutaki kufika.
tutafika hapa,
Na kama hilo ndilo mnalitaka, viongozi wa Mount Kenya tunawaambia tuko tayari.
tutakuja. Umechokoza nyuki,
Tuko tayari kukabiliana na nyinyi moja kwa moja, uso kwa uso na jino kwa jino. Kwa sababu mimi nawaambia, sio furaha yetu kumpoteza Raila Amolo Odinga, na sio furaha yetu kumpoteza binadamu yeyote, kwa sababu tunaelewa umuhimu wa maisha. Adui wako ni mwema wakati mnapambana naye, kwa sababu anakupa kazi. Nafahamu fika ya kwamba kuna wale walikuwa wanakula, wanakunywa na pia wanapata uongozi kwa kuzungumza vibaya kuhusu Raila Amolo Odinga. Hilo tulikuwa tunaliruhusu wakati alikuwa hai. Sasa hivi amekufa na tunawapa onyo, mkome jina ya Raila Amolo Odinga, na kama sivyo tutaandaa maandamano Kenya hii kukabiliana na kabila hiyo pamoja na viongozi wao.
ukisikizwa
Na tumesema it is a command and not a request. We are not going to debate at any given point over the death of Raila Amolo Odinga. That is a demand. We only allowed you, tuliwaruhusu kuzungumza kwa jina lake vibaya wakati alikuwa hai. Sasa hivi ametuacha na tunapeana onyo, apewe heshima zake hadi kaburini. Raila Amolo Odinga apewe heshima zake hadi kaburini. Wananyeri, kama muliona umati uliotoka JKIA kumwomboleza ama kuipokea mwili wa Raila Amolo Odinga, umati huo tutaandamana kuja Nyeri.
mapema, Nyeri ni karibu hapa,
Tutaandamana kuja Nyeri na tutaambia huyo jamaa aheshimu Raila jinsi anavyoheshimu meno yake alizionyesha daktari. Tutaambia Mutahi Kagwe aheshimu jina ya Raila Amolo Odinga jinsi anaheshimu meno yake, haezi akapeleka hospitalini.
zikaoshwe na zimeosha matako yake,
That is a stern warning. It is high time that now we need to draw political lines.
tamtairi huyo.
Raila alikuwa mgonjwa, mkamdheheki, mkamrudisha chini, tukavumilia. Raila Amolo Odinga akafa, mukalia kilio cha kutudhalilisha na kumdhalilisha kiongozi wetu, tukawaacha kwa sababu tulikuwa na huzuni zetu, tukanyamaza. Raila sasa amezikwa, yuko kaburini, bado mnaendelea na kumshusha. Mutahi Kagwe, we know it is respect.
Wanatuona kama matako zao, walai.
We know we need to live in unity, but for this, we are going to disunite. So let it act as a warning. Anybody who thinks of making fun of Raila Amolo Odinga, we shall rally the mammoth into your homes. You will kill all of us. You will destroy us as a community. Sisi wote muhakikishe kwamba mumetuangamiza, hakuna lineage yetu inasimama. Hapo ndio mtakuwa na amani. Lakini tukiendelea hivi, we will fight for our space and for our right to the latter. It is high time. It is high time. Mumedharau wananchi kutoka eneo la magharibi na Nyanza as a whole. Mnaona ni nyinyi ndio miungu ambao mnapaswa kuabudiwa, ambayo maendeleo ambayo inatumika kufanywa na ushuru wetu unapaswa kuja Mount Kenya peke yenu.
Wasichana wenu wanakaa mjue
That is the end of you. Na mjue We are that bad. I'm saying that we are that bad. And the only good person mwenye alikuwa anatutuliza na kuhakikisha kwamba we remain good is gone. We have got nothing to lose. We are, my good friends, we only feared losing Raila Amolo Odinga. That is the person we never thought will leave us. But ametuacha. What else do we fear losing? Nothing. Nothing. Can you rally your people and come for us if you think you are men enough? It is high time the Odinga's family should be respected. Fanyeni vitu zingine, kifo tutoke hapo. And if you think, Mutahi Kagi, if you think that you have hold your balls na ukapata ni kubwa, come and face us. Come. If you are man enough, can you fly to Jacaranda right now?
Tutakata
Mutahi Kagi, Kahiga and whatever. Nao watu ulikuwa nao matanga wakikushangilia wakikupigia makofi, kujeni. Kujeni hapa Jacaranda. Ama mtuambie mliko tukuje. It is very shameful. And I think it is a community statement because of the people who are laughing, applauding, wakimpigia makofi hapo umesema kweli. So it is not individual. It was a whole community gathered somewhere. None of them, none, not even a single person rose up to stand against that. It means it was pleasant to them. It was pleasant to them. And we are saying that. Na kama kuna mjinga yoyote anafikiria ataleta kimbelembele kama hiyo kwa hii bunge, tutadili na wewe. Mimi kama kiongozi nimekuwa very sober, nimekuwa nikiwaabsorb, nimekuwa nikiwasikiza, lakini imefika high time mnakunia kwa sahani. Mtakula hiyo kinyesi nyinyi wenyewe.
hapa, mtu lazima akufe hapa.
Mtakula kinyesi hiyo nyinyi wenyewe. Raila must be respected. And anybody who is going to bring us here, kuna mtu ambaye ataleta hapa chama ambayo inajiita The Death Celebration Party. There is a party in Mount Kenya called Death Celebration Party, DCP. Kuja nayo kwa hii bunge kama wewe ni mwanaume. Kuja na Death Celebration Party kwa hii bunge kama wewe ni mwanaume. Kila mtoto sasa acheze kwa mlango yao. Kila mtoto sasa acheze kwa mlango yao. Nasema nasisitiza. Death Celebration Party peleka Mount Kenya. I'm repeating, DCP, Death Celebration Party peleka Mount Kenya. Tuliwapea nyumba, tukawapea sahani zetu, tukawapea vyombo vyetu mkavitumie ili kujikuza, kwa sababu baba yetu alituambia kwamba democracy is everything, but we are not going to allow democracy mahali una diminish maisha ya mtu mwingine. Hiyo si democracy. Hiyo si democracy ambayo Raila alitufunza. Raila alitufunza to stand and fight for our rights. Raila alitufunza to stand na kutetea mtu mwingine, lakini ujinga alituambia tupigane nayo, ufisadi alituambia tupigane nayo, ukejeli alituambia tupigane nayo, ukabila na watu wenye hawana utu. Kwa hivyo ndugu zangu, poleni kwa kuzungumza kwa mioto, lakini hiyo ama hayo ndiyo yako ndani yangu kulingana na matamshi na kejeli ambayo inatoka eneo la Mlima Kenya. Nasema hivyo kwa sababu kwa mitandao, nenda tizama wale ambao wanamdhihaki Raila Junior. 90% of them are from Mount Kenya. 90% of them are from Mount Kenya. People come here and tell me that Uhuru was Raila's best friend. Alienda kuconfirm kama kweli Raila alikufa akazikwa ama tena atafufuka. Useless. Hiyo ni unafiki hali ya juu. If he really loved Raila, angekisha Raila anakuwa rais. Ati mtu anatuambia ati Uhuru was the best president for Raila. Idiot. Huyo ndiye alienda kutudhihaki huko. These people hate us. These people don't like us. These people love it when we are poor. Hawa watu wasitupime akili.
Na viongozi wa Mount Kenya, mimi nimesema hapa na narudia, msidhani tunawaogopa. Ni heshima tulifunzwa, ni heshima tulifunzwa na also ku accommodate everybody, but mahali inafika you are losing it and we won't make you lose it. Tutawagonga vichwa mrudi kwa line, tutawagonga vichwa mrudi kwa line. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kenya, japo rais wa taifa hili alisema ya kwamba amepeana siku 7 za kuomboleza, sisi kama bunge la mwananchi la Jacaranda tutarudi shughuli zetu hapo kesho za kawaida. Ya leo ilikuwa ya dharura kutokana na maongelezi kutoka kule, lakini Raila tutamuomboleza milele. There is no limit for mourning Raila Amolo Odinga. There is no limit at all. Please continue mourning Raila in your own way. And for me, I find it very difficult to put those names like Hayati, whatever. I still find it very difficult kuambatanisha majina hayo na jina yake Raila Amolo Odinga. Na namuomba Mungu anipe rehema na nipe ujasiri wa kukubali ya kwamba kiongozi wetu ameaga na amepumzika. Na mimi nazungumza na tena narudia, siasa ya taifa hili halitaendelea mbele na hakuna sentensi tatu zitatungwa bila kutaja jina la Raila Amolo Odinga. Hata wewe uliye hapo, najua huenda ukamchukia kwa sababu kabila lenyu linamchukia, lakini ukiketi chini kama wewe unajua Raila Amolo Odinga ni nani. Nitapeana tu mifano miwili kwa ndugu zangu wa Kikuyu ambayo wanasema Raila hawataki. Raila hawataki, lakini Raila alisema Kibaki tosha. Kibaki alikuwa Kikuyu.
Surely, surely.
Mnasema Raila hawataki. A personal lawyer wa Raila. I understand what it means to take somebody as your personal lawyer.
Paul Mwangi.
Is Paul Mwangi, Agikuyu. Raila Amolo Odinga kwa boma lake, wasichana kutoka kwenu wamejaza kule, wameoleka kule, boma ya Raila Amolo Odinga.
Babu Owino.
Babu Owino ambaye atakuwa gavana wa Nairobi katika uchaguzi ijayo ameoa Mkikuyu ambaye Raila bado hamtaki. Ukiangalia James Orengo gavana wa Siaya ameoa Mkikuyu ambaye Wajaluo bado hawamtaki. Kwa hivyo mimi nakwambia, na ujinga wako na upumbavu wako unapopiga makofi kama mtu ambaye amechanganyikiwa jinsi meno yake yamechanganyika mdomoni, anakuambia kwamba tunapaswa kufurahia wakati kiongozi kama huyu anakufa. Kiongozi ambaye alikuwa rahisi wa kusamehe, kiongozi ambaye leo hii ungempiga kofi katika shavu hili, kesho yeye ndio wa kwanza kukupa chai. Kwa hivyo ndugu zangu, namalizia nikisema tujaribu sana tuomboleze na tumalize kipindi cha maombolezi cha Raila Amolo Odinga kwa amani, pasipo matamshi yoyote ya kutugonganisha vichwa kama wananchi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana rais.
Bwana Spika, malizia.
So.